Fitness.
Mimi nimecheza mchezo vizuri na watu wenyewe wameona, si wajua. Ila yule jamaa ameamua kupewa kwenye kona akajing'ata, sema amemng'ata. Nikaona hamna shida, akipangacho Mungu huwezi kukipangua. Kwa hiyo kapewa ushindi, mimi nimeshukuru pia. Knockout ilikuwepo, sema tu wamefanya kumpendelea jaji. Kwa hiyo katika mchezo unaweza kaeka kitu kipaumbele kama kuna knockout, lakini Mungu akapangua. Mungu ndo mpangaji. Kwa hiyo Mungu kampatia mwenzangu bwana riski yake kashinda, sawa, nashukuru Mungu, lakini knockout ipo. Sio kweli, kwa sababu mabondia wa Mafia wote bondia wenye nidhamu na wenye akili, na bondia ambao tunafundisha ngumi watu, maadui zetu ambao tunawafundisha ngumi. Kwa hiyo mimi ngumi hii kupoteza sijaumia, ila naamini ipo siku moja Allah atabless na kuja kupeperusha bendera ya Tanzania.
Kwa kweli imeniumiza mpaka tumbo la uchungu kama mimi ndo nimemzaa sana. Lakini the fight wasn't fair. Imeniumiza kwa sababu the fight wasn't fair. Ingekuwa fair isingeniumiza, but the fight wasn't fair, hicho ndio kilichoniumiza.
Why you say that?
The fight wasn't fair from the judge. Judge kiukweli, mwamuzi hakuwa akifanya fair. Kuna sehemu kamkata Magoma point 2. It wasn't supposed to. Kwa sababu hajawahi ku warning hata moja. Direct kamkata point 2 kwa kitu ambacho sio cha kukata point 2. Lakini yule mpinzani kafanya makosa zaidi, hajawahi kukatwa wala no warning. Kungekuwa hakuna rules za mlingoni, ningepanda leo.
Zungumza sasa na mashabiki wa Magoma.
Mashabiki wa Magoma wote wanamjua Magoma ni nani na kazi yake. That's why today hawajavunjika moyo, ila wao wanazidi kumjaza moyo Magoma kwa sababu wanafahamu na wameona kini kilichoendelea ulingoni.
Cha kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu, game imeisha salama, lakini pia vile vile mimi naona hatujapoteza hata game moja hatujapoteza, kwa sababu umeona game iliyotolewa draw ile haikupaswa kuwa draw, na tumekuja tumeshuhudia game ya Magoma, refa anakuja anamkata Magoma pointi 2. Kwa nini kamkata pointi 2? Kwa sababu yeye mpinzani wa Magoma mwenyewe alikuwa anakumbatia, anasema kang'atwa. Kang'atwa wapi? Mtu anagamshita amemng'ata vipi? Si umeelewa? Kwa yani kuna janja janja tu ambazo zimefanyika kiupande mwingine, lakini pia sisi wenyewe kiupande wetu umetuumiza sana, kwa sababu hatukutarajia, na pia vile vile ngumi ni mchezo wa wazi, watu wameona.
Kwa ulivyo
Kwa si mimi tu mwenyewe kama nimeona kijana wangu kapoteza, hapana, hajapoteza Magoma, bali majaji tu ni matokeo yao ambayo wameandaa. Haiwezekani Magoma amepambana, matokeo yanakuja kwa majaji wote watatu anampa Magoma kapigwa tena kwa pointi nyingine 5, yani kaachwa pointi 5, 6. Kwa hiyo ina maana raundi zote haja score na mchezo umeonekana. Kwa hiyo majaji, alafu pia vile vile mechi toka imeanza mpaka inaisha refa ni huyo huyo. Tumeona fight ya Alani Kamote, mpinzani alikuwa anakaba, Kamote anapiga lakini mpinzani anakaba. Refari hafanyi maamuzi yoyote. Kwa hiyo refari leo kiupande wetu au kiupande mwingine ametuumiza, ila amewafurahisha wapinzani wetu. Huyu mwenyewe tu hajamuweza bado. Yaani huyu sio kama kampiga, huyu kapigwa na majaji, hajapigwa na yule bondia. Yeah.
Anasema mabondia wa Mafia wengi mna nguvu lakini hamna akili ya ngumi.
Asi huyu hapa mbona kamshindwa? Mbona alikuwa anapigwa vijipanchi kama mtoto huyo?
Anakuhitaji wewe sasa.
Anahitaji mimi? Bado hajamalizana na watu wa Mafia. Sasa anahitaji mimi kwa renki gani ambayo yuko nayo? Sawa, nafasi ipo lakini aje kwenye sparring.
Sparring.
Yeah, kwenye sparring aje. Sina cha kumwambia kutokana na huyo Gigi, sijui Gigi mtoto mdogo tu kwangu. Yaani sina chochote cha kumwambia, yani sina cha kuzungumza upande wake. Hafai, yani sifai hata kumzungumzia. Maandalizi yako vizuri, na pia vile vile mchezo wa leo kuja kushuhudia kwa mabondia wenzangu kutoka Mafia Boxing Promotion, imenitia uchacho, imenitia hasira ya kufanya ni hata mpinzani wangu sitaki afike hata raundi ya 3. Nimeshaona mapema majaji yako upande wetu. Yaani wao wenyewe ndio wanatukandamiza sisi. Ninachoambia tu mashabiki zangu, tarehe 26 kuna tukio ambalo litakuja kutokea. Litashangaza watu tuko waje uwanjani kwa wingi, na pia vile vile wafuatilie katika runinga huko zitarushwa.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.